Wakati Rais Samia anakula kiapo kwa mara ya kwanza, aliahidi kukutana na wanasiasa na kutengeneza mazingira ya siasa zenye tija. Rais ametembea kwenye maneno yake. Haikuwa kazi rahisi, sote tunajua. Mtakumbuka wakati tunafanya mkutano wa kwanza kabisa wa vyama mwezi Disemba mwaka 2021, maneno yalikuwa mengi sana. Baadaye tulienda kufanya mkutano wa kituo cha demokrasia TCD, maneno bado yakaendelea kuwa mengi sana, na maneno yameendelea kuwa mengi mpaka hapa. Kwa hiyo kwamba rais ametembea kwenye maneno yake kwa vitendo ambavyo vimefanyika ni kitu ambacho ni lazima apongezwe, na wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunatumia majukwaa hayo kuwasemea Watanzania. Mnafahamu kwamba majukwaa pekee ambayo watu wanaweza wakakusanya maoni na ya watu ni majukwaa ya kisiasa, na sisi wajibu wetu ni kuyafanya hayo. Nawashukuru, nawatakia heri ya mwaka mpya. Nadhani tumeanza vizuri mwaka wa mageuzi ya kisiasa, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inarudi kwenye reli ya demokrasia. Asanteni sana.
Hii Rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria kwa taifa, ni jambo jema. Hali kadhalika Rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kuukwamua, lakini ni dhahiri mambo haya yote yanahitaji muda na yanahitaji mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Kwa sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunalipokea jambo hili positive. Badiliko kubwa ni kwamba leo Rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza Rais.